Kwa kweli wateja wanakuja wengi kwa wastani. Kwa siku natengeneza karibia vibao 300 kwa thamani ya 300,000. Kiukweli mwitikio ni mwingi, wananchi wanatekeleza kwa mujibu na sheria. Naona kwa kweli hii ndo kazi yangu na inanifanya niishi.
Mimi nilikuwa bodaboda wakati wa mwanzo, lakini imetokea fursa ya kuandika vibao vya makazi. Nimeamua kujitoa kwa sababu ni mtaalamu wa kazi hii. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa kuweza kutupa fursa ya namna hii, wataalamu ambao tunaelewa kuandika vizuri. Naam, kutokana na changamoto zilizopo kwenye uendeshaji wa pikipiki, gharama za mafuta zimepanda mno. Kipato tulichokuwa tunakipata mwanzo hivi sasa kimepungua kutokana na gharama za mafuta. Nimeamua kujikita katika fani hii kwa sababu angalau inanipa kipato kuliko kipato cha kuendesha pikipiki, tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo tulivyokuwa tunapata kipato cha pikipiki. Mimi kwa siku tangu ianze kazi hii nakuwa naingiza kipato cha 50,000 kwa siku, tofauti na kipindi cha pikipiki nilivyokuwa naendesha.
Nimekuja kuandika namba yangu ya nyumba ili kwa mfumo ambao uliowekwa na serikali kwa shilingi 1000. Ninashukuru sana serikali ilivyoweka mpango wa namba. Kwa maana hiyo, hata kama tuna ndugu akiwa anatafuta ndugu hawezi kumkosa kwa kutumia namba.
Nimefurahi kuja kuchukua hiki kibao kwa sababu ni anwani, ni utambulisho pia. Kwa sababu namshukuru Rais kwa sababu ameturahisishia mambo, kwa sababu hii ni anwani ambayo inaweza kumuelekeza mtu yoyote yule, hata kama yuko mbali anaweza kauliza tu kwa namba, unaweza kumuelekeza kwa namba na akafika mahali husika. Hivyo na washauri wenzangu waje kuchukua, ni muhimu, na pia tumenufaika na hii system ambayo wameweka sasa hivi.
Nimeamua kuja kutengeneza hiki kibao cha kuweka kwenye nyumba yangu kwa sababu nimeona ni muhimu nyumba yangu ikawa na namba ili iwe na usamani. Na hili ni agizo la taifa. Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu amesema kila kaya ihakikishe kuwa na sesa ya nyumba. Hivyo basi nikawa na shauku na mimi niwe kwenye orodha hiyo. Na ni zoezi ni zuri kweli, naona watu wengi hapo wamefika na wamehamasika kweli.
Kijiji cha Mkombozi kina kaya 855 kwa maana ya kaya ambazo zimesajiliwa, na tumeanza zoezi la ubandikaji wa namba sasa hivi, na mpaka sasa hivi toka tuanze zoezi tumeshabandika takriban kaya 400 na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na hii inatokana na vijana wengi wamechangamkia fursa ya utengenezaji wa namba. Tuna imani ndani ya hizi siku mbili, kwa maana ya kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili kuja kufika Jumatatu, nina imani kaya zote 855 zitakuwa zimeshafikiwa, kwa maana zitakuwa zimeshabandikwa namba.